Kuanzia uongozi umejipanga, kuanzia utulivu wa uongozi kwenye club, wa viongozi wa timu na jinsi ambavyo tumeweza kusajili wachezaji imara. Walituambia tumesajili wacheza mziki. Sisi tunacheza mziki, tunafunga na tunasherehekea, tunacheza na mziki. Kwa hiyo tunafanya vyote. Tunafanya vyote.
Ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mchezo wa leo utamchagua nani katika wachezaji wote uchague mmoja?
Mayele. Mchezaji Mayele kwa sababu amefunga 2 na ametoa assist 1. Saido katoa assist 2, kafunga 1. Kwa hiyo Mayele kidogo ana advantage sababu kafunga goli 2. Yes.
Unadhani kwa hiki ambacho anakifanya Mayele kama mchezaji wa kigeni, kuna kitu gani cha kujifunza wachezaji wetu wazawa?
Wapo wachezaji wazao wanafanya vizuri, na mfano yule anayeongoza sasa hivi kwa ufungaji ana goli 10 na Mayele ana goli 9. Lakini kwa sababu ya timu wanaochezea na kushindana na timu ambayo wachezaji wanaoshindana na timu ya aina gani, Yanga haifananishwi na timu kama zile ambazo wanachezea wachezaji wengine. Yanga imekamilika kuanzia goalkeeper, kuanzia mabeki, kuanzia wale ma midfielder. Kwa hiyo mchezaji ana uhakika wa kufunga kila mechi. Tunaangalia tu atafunga nani, na bahati nzuri angalia anafunga Saido, atafunga Mayele, kesho atafunga, yani sisi kila mchezaji ni mfungaji. Yes, Nkane atafunga kila mtu, Ambundo atafunga. Kwa hiyo Yanga imekamilika kwenye kufunga, hakuna swali kwenye swala hilo. Sio kama timu zingine zinategemea mchezaji mmoja. Yanga kila mchezaji ni mfungaji. Kwa hiyo ukikaa vibaya unafungwa na yote tu.
Shukrani sana.
Asante.